Ni kimya tu kilichokuwa kimetanda hapa nyumbani kwa Esmond Bradley Martins katika mtaa wa kifahari wa Karen hapa jijini, saa chache baada ya taarifa ya kifo chake kutolewa. Kulingana na mkuu wa polisi katika eneo la Karen, Cunningham Suyanka, mwili wa Martins ulipatikana na mkewe jana jioni nyumbani kwao alikokuwa peke yake. Martins aliyekuwa na majeraha ya visu shingoni anasemekana kuuawa na watu wenye ushawishi mkubwa katika biashara haramu ya uwindaji, kwani alikuwa akishughulikia ripoti iliyofaa kufichua wanaoendeleza biashara haramu ya pembe na vipusa baina ya taifa la Kenya na Uchina. Polisi wakisema kuwa waliotekeleza mauaji hayo hawakumuibia chochote, kwani alikuwa na pesa mfukoni na kamera za bei ghali ambazo hazikuguswa. Mpelelezi huyo mwenye umri wa miaka 75 alihusika pakubwa katika kuwalinda wanyama wa pori na kwa wakati mmoja alihudumu kama afisa wa Umoja wa Kimataifa katika masuala ya kuwahifadhi vifaru. Wafanyikazi wa nyumbani kwake pamoja na mkewe wamehojiwa na maafisa wa polisi kuhusiana na mauaji hayo. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.